Za NTV jioni. Pendekezo la mgao wa ushuru la one man one vote one shilling unaendelea kupingwa na baadhi ya viongozi humu nchini, wa hivi punde akiwa ni naibu gavana wa Machakos Bwana Francis Mwangangi. Mwangangi amesema mfumo huo utalemaza maendeleo mashinani na kwamba kabla ya kuwazia hayo serikali inastahili kuhakikisha mgao uliotengwa katika katiba umeafikiwa. Mwangangi ameelezea hofu ya mgawanyiko wa taifa kufuatia ushuru wa sasa ambao kulingana naye unalenga kuumiza wananchi zaidi. Aidha, ameeleza kwamba ingekuwa bora zaidi iwapo serikali ya sasa ingepunguza ushuru unaopendekezwa na badala yake kutoa mgao zaidi wa fedha za kufadhili serikali za kaunti.
If we were serious as a country, hatungeanza kuleta mfumo mwingine wa kusema sijui one man, one vote, one shilling kama 1 kilometer hii. Kwanza tungehakikisha kwamba ugatuzi unafanya kazi katika serikali yetu.